Swala la chama cha watu fulani linakuzwa na vyombo vya habari na hasa watu kama nyinyi wananchi ambao mmeamua kusaidi na upinzani. Mimi bahati mbaya huwa sina kupinda pinda. Niliwabeba jamaa, bahati mbaya wameanguka. Wewe mwenyewe umekiri kwamba Ludewa anayetajwa na anatajwa na watu, sio CCM, watu wananchi wanataja Ludewa, na mimi nimesikia na nimesoma kwenye mitandao wanasema hapa tunamtaka mdogo wake Deo. Katika mazingira ya kawaida hichi chama kitakuwa cha ajabu, wananchi wanamtaka mwingine, nyinyi mnampeka mtu mwingine. Si swala la chama sasa, hili ni swala la wenyewe. Lakini kwa sababu ya upofu wa ushabiki, bunge lililoisha, kaangalieni wapinzani walikuwa wanawekana mtu na mtoto wake na shemeji yake na mke wake na nani, lakini hili kwa sababu ya ushabiki wenu hamwezi kuona. Nasema hili linakuzwa zaidi. Kwa nini hawasemi Chadema chama cha ukoo, ambao tukiuorodhesha unawaona kabisa huyu ni mtoto wa fulani, ni mkwe wa fulani, ni ndugu wa fulani, ni dada wa fulani. Hii hawasemi hichi kina wenyewe, tena wanatoka ukanda mmoja wa nchi. Sisi ambao imetawanyika nchi nzima, bado watu wataendelea kusema kwamba unajua hawa chama hichi kina wenyewe kina hivi. Hoja yangu kubwa hapa ya msingi ni kwamba kuzaliwa na fulani kusimnyime mtu haki yake ya msingi kama ana uwezo. Tusiende kwenye vitu kwangu mimi na vita very petty, kwamba mtu ana uwezo kwa sababu babake Nyerere basi anakosa sifa. Nasema tunamuonea huyu mtu, tumpe haki yake. Mimi ndio msimamo wangu kwamba kama mtu anabebwa kwa sababu ya mzazi wake kuwepo kwenye nafasi, hili ni tatizo na ndani ya chama chetu hatutaliruhusu. Lakini kama inatokea leo, makamu mwenyekiti wetu sisi alikuwa mkulima wa nyanya Njombe huko, alikwenda kuchukuliwa ndio makamu mwenyekiti wa chama cha wakulima hichi. Mnamkumbuka aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama na mweka hazina wa chama Mwigulu, babake mfugaji, lakini amepanda mpaka akafika hapo alipofika. Kwa hiyo ukisema hichi chama kina wenyewe fulani, hawa wote waliopanda hawa wamefikaje? Magufuli babake alikuwa nani? Mtu wa kawaida tu, kapanda mpaka anakuwa mwenyekiti wa chama sasa leo. Kinana babake alikuwa nani? Kawaida kabisa. Tunaye naibu katibu mkuu Luhavi, wa kawaida kabisa, mkulima wa kawaida, amepanda mpaka amefika hapo alipofika. Na tunao viongozi wengi tu, wengi sana. Chama hichi kina viongozi wengi sana. Kwa hiyo tusichukue mifano michache, na ndio maana nikasema ukichukua mifano ya watoto wa viongozi walioshindwa ni mingi zaidi kuliko ya watoto wa viongozi walioshinda. Lakini na mfano mzuri ni huo wa Ludewa. Hatujapiga kura za maoni, lakini wale jamaa wanasema wazi kabisa, mnataka hapa, tunamtaka mdogo wake Deo. Mimi hata kumjua hata jina simfahamu. Sasa akichukua fomu akashinda, wanasema ah, unaona hawa jamaa wanarithishana. Mimi nasema tusiwanyanyapae watu kwa sababu baba zao au wazazi wao ni fulani, sababu huchagui kuzaliwa na mtu. Unajikuta, mimi nimejikuta nimezaliwa na mzee na huyo mwingine anajikuta amezaliwa mahali fulani, na pengine ingekuwa ni choice, pengine ungechagua tofauti na ulivyozaliwa. Kwa hiyo nasema tusiruhusu hoja nyepesi kwa mambo makubwa. Unyanyapaa huo utakuwa mbaya sana.